Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti. Simba na Yanga bato bado linaendelea. Gap la pointi 8 ndilo ambalo limesalia kutoka 13 hadi 8. Mashabiki wa Simba wanasema liwalo na liwe, mnyama amefungua makucha. Shabiki wa Simba Nyami tunaye hapa, mambo vipi?
Fresh fresh bana.
Uko vizuri kabisa bwana?
Niko vizuri kabisa.
Leo kama unaona mzuka kweli kweli.
Leo namzuka, unajua si watu wa Simba, ndio maana nasema ukiwa una ugonjwa wa kisukari, ukiwa na pressure, ukitaka upone hizo shida zako ulizokuwa nao, jitahidi uwe shabiki wa Simba. Ukiwa shabiki wa Simba hivi vitu kidogo unakwepana navyo, kwa sababu Simba itakupa burudani, Simba itakupa furaha, Simba itakupa nyota mpya ya maisha yako ya siku utaamka. Si tuna nyota mpya kila siku tunavyoamka ndani ya maisha yetu wana Simba wote.
Januari 26 mkitoka Mapinduzi tu mkashonwa ile goli moja na Kiza katika uwanja pale Kaitaba kule Kagera kule. Akasema sasa hii bato, akakumbusha ile maumivu ambayo mlipata mbele ya Rais Magufuli kama nakumbuka hapa kipindi ambako mko unbeaten.
Ndio. Sawa sawa.
Performance ambayo ilionyeshwa katika uwanja Benjamin Mkapa, John Raphael Bocco, Kibu Dennis wakipiga magoli mawili, point 3 muhimu. Ulionaje ile jana?
Ile ndo Simba brother. Ile ndo Simba, na Simba hauwezi kumfananisha na kitu kingine chochote. Unajua hawa Kagera wanakuwa kama wana kibato fulani hivi na sisi eh. Kagera kutufanya fanya sisi tuwe tunalialia sio mara moja.
Misimu mingi sana. Yeah.
Kutufanya fanya sisi kututoa machozi sio mara moja. Walitutoa machozi mbele ya Rais Magufuli, nakumbuka sana penati ya Okwi, penati anakosa Okwi. Nakumbuka kipindi kile mtu mmoja anaitwa Haji Manara alikuwepo, alimuuliza mtu mmoja akaambia ile penati kapiga nani? Akaambia yule Okwi. Ah, Okwi kakosa. Unaona eh? Kwa hiyo wamezoea sana kutulizaliza, wamezoea sana kutupiga piga misumari midogo midogo ya kwenye mbavu, kutulegeza legeza. Lakini jana tuliwaambia kwamba Kagera nyinyi ni watoto sana, na kama nyinyi ni watoto mnapokuja kwenye bato na Simba na Simba anavyoamua lake, mjiandae kupata matokeo yenye maumivu zaidi. Simba anavyoamua lake, anavyotaka jambo lake, na hasa hapa Lupaso kwa mzee wetu Benjamin William Mkapa, hapa huwa hatoki mtu, hatoki mtu kwa niaba kwamba wachezaji wa Simba wanajua, wachezaji wa Simba wanajua kunavyokuwa na mechi muhimu, kunavyokuwa na kitu muhimu, mashabiki wanakitaka, uongozi wanataka. Kwa hiyo kazi moja tu wachezaji wanavyoingia uwanjani kwamba hapa tunataka ushindi. Na ndio maana unaona jana kila mchezaji, unajua Simba jinsi ilivyo, kila mchezaji akiwa mpira, akiingia nao kwenye boksi, wazo ni moja tu, kutaka goli. Unaelewa, hatuna mambo mengi, tunataka goli. Kila mchezaji wa Simba anafunga. Sisi sio timu ya kusema tunamtegemea mtu mmoja afunge. Angalia msimu huu, hatuna top scorer kwenye timu yetu ya ligi kuu, lakini bado tunawanyanyasa watu, bado tunawapa matumbo joto, bado wanaumia. Nasikia wengine wameshaanza kupata ugonjwa wa kuharisha, wengine wako Muhimbili. Hiyo sisi haijalishi, lakini hizo ni pressure za mpira, hizi ni pressure za ligi kuu ya NBC Tanzania. Unaona jinsi gani watu wanavyosema tuko kileleni, kwenye baridi, kwenye raha, kwenye starehe. Sasa hivi imegeuka tena, baada ya raha na starehe imekuwa karaha kwao kubwa sana. Hii ndo maana halisi ya Simba, hii ndo maana halisi ya NBC Tanzania Premier League. Jinsi gani watu wanavyoweza kushindana, jinsi gani watu wanavyoonyeshana umwamba, na huu ndo umwamba halisi wa mpira wa Tanzania.
Point 57 kwa 49, gap la point 8. Mnakaribia kule kwenye ubaridi.
Tunasema hivi, kila mtu ashinde zake. Iko hivi, hii ni tathmini inayokupa fupi, ihifadhi, itunze. Yanga ashinde mechi zake, na kama atajiona yeye ni mwamba zaidi, kama atajiona yeye ni shujaa zaidi, wenzetu mpira wajui. Huu ni ukweli kabisa. Tunaenda nao kwenye bato, tunashindana nini, fitna nyingi, chupli chupli wenyewe wanasema chiko ushindi nyingi, lakini mpira wajui. Kwa sababu gani nasema mpira wajui? Na kukumbusha kitu kimoja, tulikuwa tuna Yanga moja ya Mwinyizaela, tulikuwa tunaita Yanga ya Bukubuku. Ni Yanga ambayo ilikuwa inaenda kwenye bato sana na Simba. Ni Yanga ambayo ukiangalia Yanga ile ukikompea na Yanga hii ni tofauti. Yanga ile wachezaji walikuwa wanashinda, wanafanya hivi, unaona kabisa Mwinyizaela yuko hivi, lakini Yanga hii ni ya kawaida sana. Walituonea, walituchukulia poa baada ya kupoteza michezo miwili tulivyokuwa tumeanza ligi. Ile ikawapa morali kwao. Iko hivi, mimi ni bondia, naenda kupigana na Mavala. Kwa hiyo mimi lile benchi langu litaniambia kwamba tekniki za kumpiga Mavala ni hizi hapa. Lakini kabla sijaenda kupigana na Mavala, napata taarifa kwamba bwana Mavala unaenda kupigana naye, unajua jana akapata ajali ya kichwa.
Lakini wanaficha ili uende ukapigane. Kwa hiyo kichwa chake sio kizuri yule. Ukipiga ngumi za kichwa mbili tu anakaa. Kwa hiyo iko hivyo kwamba tulivyopoteza zile pointi tatu, wale viongozi wa wenzetu upande wa pili wakawaambukiza ile spirit wachezaji wao kwamba mmewaona hawa wameshapoteza hizi gepu. Hizi gepu sisi tusiziachie. Hapa ndo uchochoro wa sisi kupita. Hapa ndo mahali ambapo tutawasumbua hawa. Twende tukazane. Walikazana, walitumia nguvu kubwa sana. Niliwaambia mimi siwezi nikampa mtu ubingwa. Mimi siwezi nikasema fulani bingwa mpaka tumalize, kila mtu ashinde mechi zake. Najua mzunguko wa pili wana kawaida ya kukata pumzi. Unaona sasa hivi. Yaani ni kwa kawaida sana, hata sio kwa kukamia. Naona juzi wanalopoka wanasema tunakamiwa, si Mayele anakamiwa. Kuna mchezaji Tanzania aliyekuwa anakamiwa misimu yote minne, misimu mitatu kama Meddie Kagere. Na alikuwa anashinda. Yaani Kagere anakamiwa, Kagere anapigwa kwanja za hatari, lakini bado anashinda misimu mitatu mfungaji bora, misimu miwili mfungaji bora, misimu mitatu. Unaelewa kwamba ni jinsi gani unaona hawa wenzetu hawana wachezaji. Hawana wachezaji kana kwamba mimi nikuibie tu siri moja ambayo watu wengi sana hawaijui na mashabiki wa Yanga wengine hawaijui. Mayele pale ni mchezaji yuko kwa mkopo. Unaelewa?
Unasema Mayele yuko kwa mkopo?
Mayele ni mchezaji yuko kwa mkopo. Mayele muda wote na saa yoyote anaondoka. Na hivi nakupa taarifa za chini, Mayele ameshauzwa. Anamalizia kale kamkataba kake kafupi kumalizia ligi, Mayele anaondoka. Unaelewa? Ni jinsi gani unaona kabisa hawana cha kufanya. Wanajisifu wana mane, wanajisifu wana mpunga, wanajisifu wana mtu ana hela, ni ujanja ujanja, hawana hela ya kumchukua. Yule mchezaji Chico Ushindi tu ameshindwa kumnunua. Mazembe wamewaambia huyu mchezaji huyu sawa, sisi hapa hana nafasi, hana uwezo, unaelewa, leteni hela mumchukue. Wakawabembeleza Mazembe ili wampate yule mchezaji kwa mkopo. Unaelewa, kumnunua wameshindwa. Hawawezi kununua mchezaji, wameshindwa kumnunua Kisinda. Sawa, hawawezi. Juma Shabani yule pale ni majeruhi, FC Vita wamemwacha kwa sababu Juma Shabani ana tatizo ambalo haliishi. Kwenye mwili wa binadamu kuna baadhi ya vitu unavyozaliwa, kuna vitu vinakuwa naturally ndani ya mwili wako, kwamba madaktari wao ndo wanajua kwamba wewe una enka, yani unapata enka toka unapozaliwa. Sawa, lakini unapokuwa ile enka inaenda inaenda, ukiwa unapenda mchezo wa mpira, ukiwa unapenda michezo yote, kama itasababisha ile enka kugusana, unaelewa kwamba inatokea infection muda wowote. Shabani Juma ana tatizo hilo la muda mrefu. Gharama za kwenda kumtibia Shabani Juma ni kubwa sana. Unaelewa? FC Vita walimwambia atafute timu kwa sababu wakaona kabisa hana nafasi na jeraha lake lilikuwa kubwa sana. Alikuja hapa Shabani Juma akiwa majeruhi tayari. Unaelewa? Na hata kule mechi za kimataifa alikuwa hachezi kwa sababu alikuwa majeruhi. Yanga wakamchukua ule mchezaji, wakamchukua kwa mkopo, lakini baadaye mkopo wake, yani ule mkopo ulivyoisha, wale wakaterminate mkataba wao, mkataba kule ukawa umeisha na FC Vita wamebaki naye hapa. Ni mchezaji ambaye muda wote pancha ikimshika ni pancha kubwa, na Yanga hawana pesa za kwenda kumtibia Shabani Juma. Unaelewa, ni mchezaji ambaye leo atakupa hiki, kesho atakupa hiki, lakini kitendo cha kuumia, nakupa kitu kimoja, hebu angalia hiki. Shabani Juma akiumia, angalia lile benchi la ufundi, afu angalia ile kamera inavyoenda kuwaonyesha viongozi kule juu, kila mtu ana pressure. Anajua hapa tayari hapa shughuli imeisha.
Sawa bwana. Tukiwa mwishoni, nimuona Ahmed Ally akiwa karibu sana mashabiki. Of course nilipata bahati pia ulinitumia zile picha. Utofauti wake wa hamasa ambayo Manara pasipo shaka amekuwa akibeza sana na mwingine, unafikiri Ahmed Ally anajishusha kwenye brand au ndio anaongeza hamasa kwa mashabiki wa klabu ya Simba?
Brother, wanasema yule anatapatapa hana la kufanya. Huyu Zeluzelu anatapatapa hana la kufanya. Anachokifanya Ahmed Ally ni kitu ambacho unajua hivi vitu, mimi nikuibie tu siri moja ambayo watu wengi sana hawaijui. Hivi vikundi unavyoviona vya mpira vya hamasa, hivi vikundi ambao ukiingia uwanjani unakuta sijui Terminal, unakuta sijui hawa wanajiita Mbezi, hawa wanajiita sijui nini mpira pesa, hawa wanajiita kamati ya roho mbaya. Hivi vikundi vyote ukiingia kiundani unakuja kugundua haviko sawa. Naelewa? Haviko sawa hivi vikundi, kana kwamba kila mmoja anataka aonyeshe umwamba, na kati sisi letu ni moja, kila mmoja anataka aonyeshe umwamba. Ahmed Ally alivyoingia aliliona ili swala. Kwa hiyo alichokifanya kuichukua ile Simba kuwapelekea wenye Simba yao mtaani. Wewe na wewe nyinyi ni ndugu wote, kitu kimoja, haina haja ya kugombana. Ndio maana unakuta sasa hivi Simba wote tunaitengeneza ile nembo yetu ya nguvu moja, kila mmoja tumeshikana, huyu anafanya hiki kwa uwezo wake, huyu anafanya hiki kwa uwezo wake. Ahmed Ally alichokuja kukifanya Simba ndo kitu ambacho sisi tunakihitaji mashabiki wa Simba, ndo kitu ambacho Ahmed Ally amekistadi kwa muda mrefu, amekaa na kuangalia hapa kuna tatizo hili na mimi ndakuja kusovu, na viatu vyake havijapwaya wala havijalegea. Tena anasema vimefiti zaidi ya kufiti mpaka vinaenda kumbana, kwa sababu yule aliyokuwepo anaona anachokifanya mwenzie ni kikubwa zaidi ya yeye alichokuwa anakifanya mara mbili.
Ya yeye alichokuwa anakifanya mara tatu. Kwa hiyo anaumia kuona fikra zake na mawazo yake yalikuwa hivi. Mimi nawaeleweshaga watu lakini wachache sana waelewi. Fikra zake zilikuwa hivi kwamba yeye alitegemewa sana na mashabiki wa Simba. Yeye alikuwa tegemezi sana kwa wanachama wa Simba. Kwa hiyo mtu wa Simba yote ukimwambia mabaya ya Manara alikuwa hakuelewi, kwa sababu tulikuwa tunamtegemea, tulikuwa tunamwamini, anatia hamasa zake na maneno yake. Baadhi ya media zilikuwa zinamletea kauzibe kwa sababu ana maneno ya shombo, ana maneno ya dhiaki, ana maneno mabaya sana. Unaelewa, sio maneno ya kifootball, sio maneno ya kimpira. Lakini sasa alivyokuja kupishana na CEO wetu, mtendaji mkuu wa timu yetu, aliongea hadharani akishusha lile jambo lake kwa mashabiki wa Simba kana kwamba sisi tumsaidie, tumuone Barbara Gonzalez sio mtu mzuri, sio wetu, kwamba tuanze kumtolea maneno mabaya na kumkatisha tamaa na kumtoa pale ili yeye abaki kukaa pale. Tukamwambia Manara, we ni nani? Sisi ni mashabiki wa Simba, sisi ni wanachama wa Simba, tunayaona yote yanayoendelea, wewe haufai. Kabla ya ile Manara kuja kumshikia, unajua kuna kitu kimoja, Manara unajua alimkunja mpaka Mo. Wewe unaweza kumkunja Mo? Alimkunja Mo kwa sababu gani? Ilikuwa hivi, Manara alikuwa anachunguzwa toka muda mrefu, taarifa hizi zilikuwa toka muda mrefu. Mimi nimwambie tu, nimwibie siri moja ambayo Manara haijui. Manara kuna siku ameenda kukutana na viongozi wa GSM, sawa, kwenye hoteli moja mjini, sitoitaja jina, unaelewa. Kuna baadhi ya watu wa Simba walipandikizwa pale, wapo wanamuona Manara yuko juu ya hoteli mpaka anashuka, unaelewa, anaingia kwenye gari yake anaondoka. Unaelewa? Kwa hiyo hivi vyote sisi tulikuwa tunavijua. Unaelewa? Tunavijua hivi vyote, na baada ya kuvijua watu wakalifanyia kazi. Sio wakasema huyu mtu naona hana umuhimu tena wa kubaki hapa kwetu kwa sababu ni mamluki. Kwenye mechi muhimu, kwenye game muhimu utaona anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Hata lile tukio lake la mwisho kusema kwamba simu kuhakiwa ni kitu cha kawaida. Mimi ni mfanyakazi, sawa? Bosi anaweza kafika ofisini akamwambia, bwana sikiliza, nahitaji ufanye kazi yangu kiustadi, simu ziweke hapo pembeni. Unaelewa? Inawezekana si bosi wako, unaweka simu pembeni, una switch off, unaweka pembeni, unafanya kazi yako, baadaye utafungua simu. Kama kuna matatizo ya nyumbani, kuna matatizo ya nini, mimi nyumbani kwangu simu ya ofisini ipo. Unaelewa? Watapiga ofisini, wataambia bwana tunamhitaji fulani, kuna shida hii na hii. Unaelewa? Kwa hiyo kilichofanyika kwamba kuhakiwa namba za simu ili kujua uhakiki kwamba huyu mtu anachokifanya, yani bosi alichokuwa anakifanya Mo, alivyokuwa anapelekewa taarifa, labda nimwambie kitu ambacho hakijui. Mo ndo mtu ambaye kamlea sana Manara pale. Manara alitakiwa aondoke muda mrefu sana. Unaelewa? Lakini Mo alikuwa anasema subiri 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 subiri. Unaelewa? Kwa hiyo lile tukio lilivyofika mwisho, Manara akatae na atoke hadharani. Alipigiwa simu na Mo mwenyewe akaambiwa na kuomba ofisini kwangu, na asubuhi Manara akaenda. Na alivyoenda aliulizwa jambo moja, Manara umefikia huko? Unaelewa? Akasema kwa nini bosi unaongea hivi? Akasema wewe umekutwa sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Alikataa kabisa kwa dini yake ya Kiislamu, sawa? Akakataa kabisa, akaonyeshwa jinsi process alivyoifanya yote. Unajua sasa hivi vitu viko wazi. Aliamaki na kumkunja bosi Mo hapo hapo. Unaelewa? Bosi Mo ikabidi aite ulinzi na kumwambia atoke nje. Unaona? Akatoka na kuanza kuongea maneno mabaya na kujirekodi clip na kumtukana sana Barbara Gonzalez na kuanza kuiposti kwenye mitandao. Baadaye anatoka anaanza kuikashifu na kutoka. Yaani alijua kwamba sisi mashabiki tutamtetea. Sisi hatuwezi kumtetea muovu. Simba ipo imejengwa na watu, sisi tumeikuta Simba. Au sio? Simba imejengwa kutoka na mababu zetu na mababu zetu na mababu zetu mpaka sasa hivi, na mpaka sisi tunailisi na wajukuu zetu na watoto wetu watakuja kuilisi, au sio? Kwa hiyo hatuwezi kumfichia mtu muovu. Ndani ya Simba kama kuna muovu yoyote, viongozi wale waliokuwa pale sisi tumewaamini. Wakinyanyuka tu na kusema fulani hatumtaki, ana hizi na hizi na hizi, wakitupa sababu ambazo sisi zimetutosheleza kama za Manara, aende pembeni. Kuna yupo mchezaji mmoja sasa hivi anasumbua sumbua, sitomtaja jina, tayari jina lake limeshakatwa na nasikia upande wa pili tayari wameshamsajili. Sisi haituumizi kwa sababu tunajua matatizo yake, tunaelewa matatizo yake, kwa hiyo sisi haitusumbui, waache aende. Ila sisi tunasema kitu kimoja, lengo letu sisi wote ni mpira. Mengine tunaongelea si nini nini, lengo letu ni mpira. Tumefanikiwa msimu huu kupeleka timu 4 kimataifa. Na kama tumefanikiwa timu 4 kimataifa, mimi nilikuwa naomba, sijui kama wataelewa ninachokiongea, tupambanie hii nembo ya taifa. Tuache kupambana Yanga na Simba. Tupambanie nembo ya taifa. Tufanye vizuri kama wenzetu Kongo, tufanye vizuri kama tunavyoona Egypt. Unaelewa? Timu zinaenda 4, timu zinaenda ngapi, tufanye vizuri. Lakini sasa hao wenzetu tumepeleka timu 4, baada ya kuanza kufocus na mechi zao, huaga wanakaa na kuanza kufocus mechi za Simba. Kwamba Simba jinsi gani tuweze kumwangusha ili asiweze kufanya vizuri kimataifa, ili asifanye hivi, ili tuanze kuchekana. Huu ni ujinga. Huu ni ujinga ambao yani ni ujinga wa grade ya juu sana. Unaelewa? Tupambane, tujue tunalipambaniaje taifa. Leo hii Simba ndio imekuwa kielelezo hapa nchini. Leo hii Simba ndio imekuwa timu ambayo inatoa falsafa ya mpira wa Tanzania.
Unaelewa? Lakini hawa wenzetu ambao wanajiita wakubwa zimebaki stori za kwenye magofu ya kuandika kwenye magome ya miti. Sasa hii inakuwa sio nzuri, haileti maana wala haileti mantiki yoyote. Tupambanie taifa, tuonyeshe kwamba huu ni mpira wetu wa Tanzania, watu wanapambana hivi. Hata mtoto anayetamani kucheza mpira Tanzania ajue kwamba natamani kucheza mpira, kwa sababu naziona hizi timu mbili zinafanya mafanikio, zinafanya, lakini mtoto anatamani kucheza mpira Tanzania anaitamania Simba aende akacheze, kwa sababu ndo anaona timu yenye mafanikio na timu ambayo inayoleta rutuba ya nchi. Lakini hao wengine wamebaki stori na mbwembwe nyingi mdomoni, sio sisi wananchi. Unajiita mwananchi kwa jambo gani ulilofanyia nchi hii?
Bwana Nyami, wasi tukushukuru. Unajua pasipo shaka sisi tutakutafuta muda mwingine na nafahamu na kibarua na mechi ya FA dhidi ya Pamba.
Yes. Ya Pamba.
Kwa fupi sana, unaona mtatoboa kucheza nusu finali?
Iko hivi. Mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Sisi sasa hivi tulichokibakiza ni ligi kuu na FA. Sawa. Kwa hiyo nguvu yetu kubwa sana tumeweka pande hizi mbili, kwenye ligi kuu na FA. Hii FA Pamba achomoki. Pamba tumemwambia kabisa aje ajipange, afanye anavyofanya, ashirikiane na watu wanaohitaji kushirikiana nao, lakini kifo kitamuhusu. Kifo lazima kitamuhusu, kiko pale pale. Pamba sisi size yetu kaingia tu kwenye njia ambayo yeye hakupaswa kupita. Kama ni njia labda tunasema jeshini, sio mwanajeshi lakini kakatiza afu amelewa yuko tungi afu anatukana. Kwa hiyo kitakachokuja kumtokea akajichanganya. Kwa hiyo kitakachokuja kumtokea ni maumivu makubwa sana kwake. Unaelewa? Hii game ya Pamba ni game ambayo Pamba ameuvagaa muziki. Na sisi tutafanya hivi vitu kwa sababu tunamhitaji yule aliyetangulia kule mbele, tukamuonyeshe kwamba sisi ndo Simba na tunavyoamua letu halishindikani.
Shukrani sana.
Asante sana.